Today, being my first public function of the Chair of Education Committee, I feel humbled to stand before you because the day we have been waiting for long finally is here, ensuring needy students who are currently in secondary schools, especially Form 4s, those in colleges, universities, are able to receive a boost to their fees payments so that they can comfortably remain in schools and study without the problem of being sent back home to collect fee. We have been under extreme pressure from the public due to the delay in disbursing the bursaries. Honorable members, ladies and gentlemen, it is in public domain that the coronavirus pandemic has hit us so hard that economically it is not business as usual. Therefore, this fund, however little, have come at an opportune time, hence shall go a long way helping our boys and girls to continue with their studies. Honorable members, ladies and gentlemen, allow me to take this opportunity to thank His Excellency the Governor for the effort he has put to ensure that bursaries were released from the National Treasury amounting to 40 million. It has not been easy. I'm privy to the information that we are the very first few counties to receive the allocation of bursaries, scholarship, and the education loans. This is not a mean milestone. Our support to His Excellency the Governor and the entire team that made this possible should grow stronger and stronger. Honorable members, ladies and gentlemen, my committee will work hand in hand with the Education Fund Board to ensure that the objects of the fund are achieved. We shall also continue allocating monies to the fund so that in the long run we shall be having well-educated county full of diversity in human resource. More importantly, I urge the CECM in charge of finance to consider disbursing wholesomely the remaining fund in this December allocation to avoid embarrassment come January 2021 as the schools are fully opened. I'm convinced beyond doubt in my heart that we shall receive more funds so that those students who will not benefit from this disbursement may benefit in the coming tranches. Again, it's my prayer that in the next allocation, a big amount is provided to ensure that Datuzen are cautioned against the lack of fees for the schools going children. Honorable members, ladies and gentlemen, finally in God we have boasted continually and we will give thanks to his name. They will sing after receiving this bursary good news, having a thankful attitude and heart.
Our wish or our hope, ni matumaini yetu kwamba the deserving cases are the beneficiaries, kwa sababu the most important aspect ya function ya bursaries ni kwenda kusaidia wale ambao hawajiwezi, because the constitutional provision kwamba every Kenyan in their age, school going age, they have a right to education. So it is one of empowering such deserving cases. And as we witness this launch, then it is also important to realize that this is not an end in itself, but rather laying framework, yeah, for the service delivery towards that end.
Leo tumetoa checks za 40 million ambazo tumezikabidhi kwa mambo ya bursaries, mambo ya loans, na wenye wanafaidi leo kama mlivyoambiwa hapo awali ni wale watoto wa form 4s, alafu wale watoto ambao wako colleges, alafu wale wako universities. Na upande kwa colleges kuna wale wa bursaries, Na kuna wale ambao wameapply loans. Kwa hivyo hizo zote tumetoa, na kwa wale wa colleges, loans na bursaries ni kuanzia certificate, diploma mpaka hapo postgraduate. Ninaelewa ya kwamba January ndio kutakuwa na changamoto zaidi kama wenzangu walivyosema. Nataka kuhakikishia ya kwamba tutafanya kila tuwezalo between now and January kuona kwamba tumepata pesa ili watoto wetu wale wa form 1, form 2 na form 3 pia wasiteseke. Lakini nataka kutoa changamoto kwa wazazi, tuendelee kujituma, tujaribu na kadri na uwezo wetu kama wazazi, pia nasi tukaweze kuwasomesha watoto wetu. Natumai vile kaunti imeanza, pia nafikiri tutaona pia za CDF ili zikaende sambamba na hizi, ili watoto wengi wakaweze kufaidi. Na kama tulivyosema awali, mtindo pia ni ule ule. Hatutalipa school fees ya mtoto mwenye yeye anapewa pesa, lakini shuleni anachezea masomo. Na board, nataka niwashukuru na nataka muendelee kuweka mguu chini. It doesn't make sense at all kwamba pesa hizi kuna mtoto analipiwa vizuri sana, badala ya yeye kusoma kila mwisho wa term, kama zingine zenye nilikuwa ninaonyeshwa wiki iliyopita. Unapata mtoto amelipiwa kila kitu, but out of 44 yeye ndio yuko number 42. Na wacha iwe number 42, lakini iwe C plus kuendelea, lakini ni number 42 na ako na E. Jamani, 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 tusilipie watoto kama hao. Apewe the first warning, second warning, tumalizane na mtoto kama huyo, because kuna wengine wengi ambao wanafanya vyema lakini hawapati msaada kama huu. Kwa hivyo, enyi wanafunzi, oleweni. Ndiyo mmekuwa nyumbani kwa sababu ya corona, lakini kuna baadhi ya wale ambao ni wengi pia wamekuwa wakifuatilia masomo yao kwa kufanya revision, na bila shaka tuna wingi wa matumaini January watoto wetu watarudi shule. Najua tunayo changamoto ya corona, lakini pia vile dawa imeanza kuachiliwa ulimwenguni, tuna wingi wa matumaini ya kwamba na sisi taifa letu la Kenya, mwaka ujao utakapofika, serikali itaweka mikakati ya kutosha ili pia wananchi wa Kenya wakapate vaccines kama wale wa mataifa mengine.